Leo nataka niseme kitu kimoja kwamba kila mmoja ana uzuri wake na mvuto wake. Yes, mtu asiyejua uzuri wako asikufanye ukajiona kwamba wewe sio mzuri, eti wewe hufai. Kila mmoja ana uzuri wake bwana. Ukweli ni kwamba hapo ulipo, japo kuna mtu anakuona hauna lolote, trust me, yupo mtu anatamani hata akusalimie tu akushike mkono. Yupo mtu anamwomba Mungu akupate hata kesho. Yupo mtu anatamani umwangalie tu utabasamu. Yupo mtu anatamani apate dakika 5 ongee na wewe. Kuna mtu anatamani tu yani upige naye picha. Hivi umewahi kufikiri kwa mfano kitu kinachooza, mzoga fulani, si ndio? Unatoa harufu mbaya, ukipita unafunga pua, unatema mate. Wakati binadamu unafunga pua, unatema mate, unatamani uchimbe shimo ufukie. Sikiliza, hicho hicho kitu ambacho kina mzoga, kinanuka, kinatoa harufu mbaya, kuna kiumbe kinamvutia. Kuna kiumbe anatamani kukaa nacho muda wote. Huyo kiumbe anaitwa nzi. Wakati wanasema huu ni uchafu, nzi anasema this is a beautiful thing, this is sweet, this is fantastic. Anaambatana nacho hadi unakwenda kufukia. Sikiliza, katika maisha sio kila kitu kibaya kwako ni kibaya kwa mtu mwingine, sio kila kitu kizuri kwako ni kizuri kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ifike wakati, tambua thamani yako, jithamini, jielewe, jikubali. Utaishi maisha mazuri mno. Hata katika maisha ya mahusiano usijidharau. Yupo mtu anakupenda, yupo mtu anaiona thamani yako, yupo mtu anakutamani, yupo mtu anatamani kushinda na wewe. Inawezekana bado hujakutana naye, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba wewe ni mtu muhimu kwa mtu fulani. Hauwezi ukawa mtu muhimu kwa kila mtu bwana. Hauwezi ukawa mtu unayependeza kwa kila mtu, lakini there is someone ambaye anakuona kama mtu special, kama mtu maalum. Kwa hiyo usijidharau vile ulivyo. Wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mzuri, you are beautiful. Sio kila mtu atakuona wewe ni peace kali, no. Kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakuona muhimu, na once you meet them, utakapokutana naye ndipo utakapojua wow, kumbe mimi ni mtu mzuri, kumbe mimi ni mtu wa muhimu. Sema wakati tu ulikuwa bado haujafika.